Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni makofi ya kupiga kweli. Tupige tu makofi mazuri, tumecheka, tumefurahia, tumpa Bwana sadaka ya makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka umsalimu tu jirani yako, mwambie karibu katika ibada hii. Karibu tukaweza kushiriki pamoja katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Tunaweza keti. Waimbaji mtasaidia hapo kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya kutusaidia. Ametuneemesha na tunaona mkono wake ukiwa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Nataka nichukue nafasi hii kushukuru watumishi wa Mungu ambao wamefanya kila juhudi kwa ajili ya ibada hii na wamejitolea asubuhi na mapema, wamekuwa mahali hapa. Mungu akaweza kuwabariki. Nataka nishukuru kwa ajili ya praise and worship. Mungu akaweza kuwabariki kwa kazi njema. Pia shukrani zangu zingine zinarudi kwa mtumishi wa Bwana ambaye ni rafiki wetu wa karibu sana. Ni rafiki yangu lakini amekuwa rafiki yetu, si ndio? Na kwangu mimi ni ndugu yangu. Bwana asifiwe. Leo tuko naye ndani ya nyumba, nitamkaribisha baadaye ili akaweze kutusalimu kisha akaweze pia kutuhudumia kidogo. Amen. Hallelujah. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya kuwasababisha ninyi nyote kufika katika nyumba yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya uhai, upendo na hifadhi zake katika maisha yetu. Ametufanya jinsi tulivyo. Amen. Kuna wimbo unaimba hivi, umenifanya ning'are. Bwana asifiwe sana. Unajua nimesikia ushuhuda hapa, nasikianga vizuri nikisikia ushuhuda kama hizo. Hallelujah. Sio kila saa tu mashetani, mashetani, tunatukuzanga mashetani ya nini? Saa ingine tunaambia Mungu asante. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna ushuhuda mwingine naleta tu sabuni ndani ya roho. Hallelujah. Eh? Ndugu dada anasema amelala kwake for the first time. Hata mbu ikimuuma asikii. Hata baridi ikiwa asikii. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema aliona jogoo, akaona nyuki. Lakini Biblia inasema kwamba wema wa Bwana umetuzingira. Hallelujah. Wema wa Bwana umetuzunguka. Wema wa Bwana, huruma za Bwana zimetuzunguka. Biblia inasema wakikuja kwa njia moja watatawanyika kwa njia ngapi? Watatawanyika kwa mara ngapi? Saba. Kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Hallelujah. Tunashukuru upendo ambao Mungu amepeana ndani ya huduma, ndani ya kanisa. Si Mungu awabariki sana. Hallelujah. Bwana anatufanya tung'are. Naona Esther anasema kuna watoto watano, form 4, sijui wapi, lakini bado nakaa kama. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are. Tumeng'arishwa na Bwana. Hebu uliza kwa jirani, wewe umeng'ara kweli? Hallelujah. Tumeng'ara ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Nataka tusimame tusifu Bwana kwa sababu ametufanya tung'are. Tusifu Bwana kwa wimbo mmoja, kisha nitakuwa nina karibisha mtumishi wa Mungu akaweze kuzungumza nasi. Hallelujah. Amen. Uliza hapo jirani, uko karibu, uko sawa, uko tayari? Amen. Uko tayari? Amen.
Haleluya. Unaweza weka tu mikono yako kwa Yesu asubuhi ya leo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Umeinuliwa, inuliwa. Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, inuliwa na Bwana. Umeinuliwa, umeinuliwa, inuliwa. Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, inuliwa sana Bwana. Umeinuliwa, umeinuliwa, inuliwa sana. Ukiwa kwenye enzi tunakuinua, Bwana wa mabwana, umeinuliwa sema. Umeinuliwa, umeinuliwa, inuliwa sana. Umejivika utukufu nasi twakuinua. Bwana wa mabwana, umeinuliwa sema. Umeinuliwa, umeinuliwa, inuliwa sana. Umejivika heshima tunakubariki. Bwana wa mabwana, inuliwa sana Bwana. Umetupa ushuhuda, tunasema pokea sifa. Hakuna mfano wako e Baba, pokea sifa. Yeshua, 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 pokea sifa. Jehova, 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 pokea sifa. Umetupa na mashamba, Baba, pokea sifa. Umetupa elimu, e Baba, pokea sifa. Umebariki kazi ya mikono yetu, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Umetukinga na mitego ya adui, Baba, pokea sifa. Umetukinga na miale ya jua ya adui, pokea sifa. Wewe ni Bwana, wewe ni Yeshua, wewe ni Mfalme, wewe ni Bwana. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Waweze kumshangilia Bwana kwa sababu ndiye ametenda. Bwana asifiwe. Nataka tumpe Bwana sadaka ya vigelegele, shangwe. Unajua kumsifu Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumsifu Mungu ni moyo wako unatakana ukubali. Usione mwingine anafanya, pia wewe ufanye. Hapana. Kama hujakubali wewe nyama, lakini nataka kelele. Bwana asifiwe. Kelele za shangwe. Praise the Lord. Hallelujah. Kelele za shangwe kwa sababu Mungu ametutendea. Praise the Lord. Dada yetu alikuwa ananiambia, alinipigia simu mmoja akaniambia, basi naingia theater, nataka uniombe. Alitoka akiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Alitoka akiwa sawa. Ninataka tumpe Bwana shangwe na vigelegele. 1, 2, 3. Patia Bwana shangwe. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Hallelujah. Kabla sijamkaribisha mtumishi wa Bwana, kuna kitu nilikuwa nasoma kwa Bible na Mungu akawa ananizungumzia. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha 2 Kings 4 and verse 1 tunaweza keti chini. Hallelujah. Waimbaji mnaweza ku you can have your seats. Praise the Lord. Kuna kitu Mungu nilikuwa nimesoma hili neno la Mungu nikija kwangu na uzito. Na nashukuru sana kwa sababu ya Pastor Mark amekuwa akiongea, amekuwa akinena ujumbe wa wakati. Bwana Yesu asifiwe. 2 Kings 4 and verse 1 inasema kwamba now a certain woman of the wives of the sons of prophets cried out to Elisha, saying, your servant, my husband is dead, and you know that your servant fear the Lord, and the creditor has come to take my two sons to be slaves for himself. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke Bible inasema alikuwa ni mjane, lakini alikuwa ni mwanamke ambaye mume wake alikuwa anamhofu Mungu. Na katika hii kumhofu Mungu, ni mama ambaye ako katika uchungu wa kumpoteza mume wake. Lakini pia kuna wengine wanataka kuongeza uchungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ambao wamekuja kuongeza uchungu mwingine. Kwa hivyo mama alikuwa katika hali ya kuwa na shaka na wasiwasi, ajui ataanzia wapi na atamalizia wapi. Na Biblia inasema kwamba ni mama ambaye, haleluya, ni mama ambaye alikimbia na kumwambia nabii wa Mungu na kumwambia mtumishi wa Mungu, kwangu yanayonipata ni haya, wanataka kuchukua watoto wangu wakaweze kuwa watumwa kwa sababu ya deni lile ambalo mume wangu alikuwa amelichukua. Bwana asifiwe. Lakini kuna mambo ambayo mtumishi wa Mungu anataka anampatia pale. Verse 2 anasema kwamba and Elisha said to her, what shall I do for you? Tell me, what do you have in the house? And she said, your maid servant does not have anything in the house except a pot of oil. Bwana asifiwe. Na pia anamuuliza, unataka ufanyiwe nini? Kabla mama hajajibu, anauliza mama, na una nini? Ni nini ambacho umesalia nacho? Bwana Yesu asifiwe. Mama anasema nimesalia tu na chupa kidogo ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nimebakia na chupa kidogo ya mafuta, lakini vitu vingine vyote havipo. Ni hiyo nimebaki nayo peke yake. Bwana asifiwe. Na kwa Bible, wakati Biblia inazungumzia kuhusu mafuta, inaongelea kuhusu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amebaki na kitu kidogo, lakini kilikuwa ni kitu kina uwezo wa kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Alibaki na kitu kidogo, lakini kina uwezo wa kuzalisha. Alionekana ni kama anazimia, lakini alikuwa na kitu kidogo ambacho kina uwezo wa kupanua kile alichokuwa nacho. Haleluya. Kuna kitu Mungu anaangalia katika maisha yetu. Praise the Lord. Anasema katika kitabu cha Revelation, kuwa mwangalifu ukavitunze vilivyosalia, maana hata vile vilivyosalia mimi Mungu ninaweza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika kile kidogo ambacho kimesalia, nina uwezo wa kuonekana ndani ya hicho kitu kidogo. Kuna masalio ambayo yamesalia, tunaweza yadharau, lakini Mungu anataka atumie kile kidogo ambacho kimesalia. Kwa hivyo inasema kwamba mwanamke akasema nina chupa kidogo. Haleluya. Ni nini ambacho tumebaki nacho? Ni nini ambacho tumebaki nacho tunaona kwamba hakifai? Kuna majira ambayo watu wanaweza kusema kwamba wewe haufai. Kuna majira ambayo hata mwenyewe ukijiangalia unaona ni kama haufai, lakini kuna kitu kimesalia, haujabakia tu mtupu. Kuna kitu, there is something remaining. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani kuna kitu kimebaki, na hii ndio Mungu anataka kutumia. Hata kama ni kidogo, kuna kitu kimebaki. Haleluya. Kwa hiyo nasema mwanamke anasema nina chupa kidogo ambayo ina mafuta. Na hii ndio nabii anasema kwamba sawa, kama una hiyo ni sawa. Ni vizuri tutambue kwanza ni nini ambacho kimesalia ndani yetu. Unaweza kuwa una huduma, lakini unaona huduma yako ni kama haiendi, ni kama haifiki mahali, jamii ni kama mambo yanakwama. Kuna kitu kilichosalia, mafuta. Wacha vitu vingine viondoke, lakini Yesu asiondoke ndani yako. Wacha vitu vingine vitoke, lakini Yesu, Roho wa Mungu akaweze kuwa na wewe, maana hiyo itakuwa tu ni point of contact ambayo Bwana atakugusa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umebakia unaomba 15 minutes, endelea na Mungu atakuongeza. Utaenda 20, utaenda 30, utaenda 1 hour, utaenda 2 hours, na victory, ushindi utasalia kwa wale ambao wanaelewa kilichosalia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Upendo wa Bwana umetuzingira. Hallelujah. Usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Kumbuka kwa maombi yako nitasimama tena, kutoka kwake Mungu. Bwana asifiwe. Kuna vitu vinaonekana vimesalia vidogo ambavyo watu wakiangalia wanaona hakuna kuinuka tena, wakiangalia wanaona kwamba hakuna kusimama tena. Bible inasema hivi, nabii akamwambia, hebu nenda ukaazime vyombo kwa majirani. Bwana Yesu asifiwe. Enda uazime vyombo kwa majirani, kisha uingie ndani ya chumba ukajifungie ndani, wasikuone tena. Kuna wakati ambapo when you value, wakati una value hiyo kidogo ambayo imesalia, kuna place utaenda, na wakati utatoka, ukifunga hiyo mlango, ukifungua hiyo mlango, you will never remain the same way. Bible inasema hivi ya kwamba wakati mnataka kuomba, ingieni katika vyumba vya ndani, mkafunge milango, alafu Baba aliye anayeona sirini atawajazi. Baba anayeona sirini atawaongeza.
Hautasalia vile ulikuwa. Sasa ukifunga hiyo mlango, ukifunga hiyo mlango na uende mahala pasiri, wakati wa kutafuta sifa kwa wanadamu imekwisha. Ni wakati wa kumwambia Mungu unijue. Baba, nimekuja kwako. Yesu amesema mimi nimeisha, wanadamu wamesema nimeisha, watu ukoo wamesema nimeisha, lakini wewe Baba unasema nini? Na hiyo mafuta kidogo, hiyo knowledge kidogo ya Kristo, wakati unaenda mahala pasiri, tunabadilishwa. Bible inasema mama alipata fedha za kulipa madeni. Ninataka nikuambie, hakuna mwisho, hakuna mwisho. Rapakatabaserianabo, hakuna mwisho. Wacha kusema ya kwamba ati sina mbele sina nyuma, hakuna kitu kama hiyo. Our God, Mungu wetu ni mwaminifu, anaonekana wakati ambapo wanadamu wamekaa kando. Bible inasema hivi katika kitabu cha Philippians, nayaweza mambo yote kupitia Kristo Yesu anitiaye nguvu. Hata mnisaidie, mkatae kunisaidia, I know, ninajua muumba wangu, nayaweza mambo yote kupitia Kristo. Hallelujah. Through Christ. Hallelujah. Hata kama itachukua muda, kile tunachokijua ni kwamba mafuta yetu yatajaa. Oh, hallelujah. Hata wazungumze, mafuta yetu yatajaa. Tingiza jirani yako, mwambie ya kwamba ndio tumeanza, mwambie ndio tumeanza, rakata ndio tumeanza. Hallelujah. Ati watoto wako wanaharibika, watoto wa mapasta ndio wanaharibika, si wanasemaga hivyo? Waambie ndio tumeanza. Maana mafuta, mafuta, haleluya, mafuta. Tell your neighbor mafuta, mafuta, anointing hiyo ikiwa juu yako, Bible inasema mkono wa Bwana, yeah, uko juu yangu, uko juu yangu, kutangaza habari njema, kutangaza, to declare, to prophesy. Mkono wa Bwana, ambia jirani, mkono wa Bwana uko juu yetu. Haleluya, haleluya. Asubuhi nilikuwa naamka na hii wimbo, unaweza kutenda, unaweza mambo makubwa zaidi ya. Kwa sisi kufika level nyingine, kuna kitu kimoja Mungu anataka kwetu. Bwana asifiwe. Anataka utiifu wetu. Mafuta yalikuwa machache, mafuta yalikuwa kidogo kwa chupa, lakini mama hakuangalia udogo wa mafuta, Daudi hakuangalia udogo wa jiwe. Haleluya, praise the Lord. Wenye ukoma wanne hawakuangalia ukoma wao, walielewa kitu moja, tukikaa hapa tutakufa, lakini mbele kuzuri, na Mungu akabadilisha hatua za miguu yao. Nataka nikuambie, Mungu anatumia utiifu. Wacha kuangalia Solution Center ni kanisa ya mabati, haina madirisha. Wachana na hiyo, angalia ndani yake kuna Kristo ama hayupo. Likatawaseria gusa jirani, mwambie rikataya, sio kwa macho, sio kwa macho ya nje, ni macho ya roho. Haleluya. Vigelegele tunamwimbia Mesia, vigelegele tunamwimbia Masia, vigelegele tunamwimbia Masia we, vigelegele tunamwimbia Baba yetu, vigelegele tunamwimbia Mungu wetu, vigelegele tunamwimbia aliyetuumba.
Vigelegele tunamwimbia Mesia. Vigelegele tunamwimbia Mungu wetu. Oh, Mesia, Masia wangu, Masia wangu, Masia we. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ulikuwa umefika, unaona ya kwamba hakuna kuendelea. Ambia jirani mafuta iko. Rakata ya Boseria. Unajua Yesu akiongelea kuhusu kufunga mlango, my brother Savior alikuwa anaongelea mlango ya rohoni. Shakata ya bo, tunafunga mlango wa rohoni sasa. Yeah, makari mahando, tunafunga hiyo mlango. Ye kata ya bose, kufunga kwa matendo. Funga hiyo mlango sasa, kwa sababu mafuta yako karibu kuongezeka. Ripa shakata, mafuta yako karibu kuongezeka. Biblia inasema mama aliuliza kijana, kwani vyombo vimeisha? Akamwambia mama, na wewe ukiweka uoni vimejaa, vyote vimejaa. Na nabii alimwambia omba na usiombe vichache, omba vingi, maana tuna serve, we serve a big, big God. One thing I want you to understand. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa overflow.
Oh yes. Hallelujah.
Mungu akupeangi kakitu ati kikombe imefika nusu. Unaonaje? Ni overflow. Bwana asifiwe sana. Ni overflow. Kama ni kazi wamekuajiri, kuna overflow wataona. Wanaona wateja ndio wanakuja, wateja wanajaa, wateja na ile siku wanathubutu kukufuta kazi, wanaanza kuexperience hasara. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu ametuzingira, kuna overflow. Ambia jirani overflow. Biblia inasema Yesu alifanya mikate, Yesu alifanya samaki mpaka zikaova. Wakati alikutana na Peter wakiwa pale baharini, Biblia inasema neti zilianza kukatika kwa sababu ni overflow. Ni overflow. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema in the book of Psalms 23 ya kwamba na kikombe changu kinafurika, nami nitakaa nyumbani mwa Baba siku zote za maisha yangu, ili overflow iendelee. Praise the Lord. Overflow. Hata kwa watoto. Overflow. Mapacha. Overflow. Unazaa paka serikali ya Kenya inakuambia tunahitaji kukusaidia kulea watoto. Overflow. Praise the Lord. You know, kitu ambacho inaonyesha kwamba you need help. It means that wewe hiyo ni overflow. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuangalia wanaona overflow. Tell your neighbor overflow. Yeah. Ndani ya ndoa yenu overflow ya upendo. Rika tabaseria. Utakuwa unashika yeye kwa mlango barabara. Unamwambia my honey. Hey, my sweetheart. Oh baby. Sijui majina yote. Utamuita mpaka watoto wanasema na daddy siku hizi, wewe siku hizi, sababu ni overflow. Haina break. Overflow. Tunakataa vitu ya chini chini. Overflow. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Pastor Lumumba alikuwa anatuambia ya kwamba target bado. Overflow. Praise the Lord. Tunatangaza Bwana awabariki mpaka overflow. Shaka baba nganga. Ukiwa ndani ya nyumba unauliza hata huyo ni wangu. Sababu ni overflow. Praise the Lord. Huyo mama alishangaa, vyombo vyote vimejaa. Vyombo vyote vimejaa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nilikuwa naambia pa wapendwa on Friday, kama kuna kitu nakataa na haribu na kemea, hata nilikuwa naambia kijana wangu ni kitu inaitwa umaskini. Bwana asifiwe sana. Mwanaume unafinya mkono kwa unga. Hiyo ni umaskini. Hiyo ni umaskini. Bwana asifiwe.
Unaambia mama, hiyo mafuta unaweka kwa mboga ni nyingi kwa sababu ya afya. Sio afya, ni kwa sababu unaumia, pesa itaisha. Hiyo ni umaskini. Praise the Lord. Overflow. Hati mtoto amefukuzwa shule anakaa nyumbani, tunatangaza hiyo sio yetu. Watasoma mpaka university, maana kuna overflow. Watasoma mpaka university, mpaka vyuo vikuu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako na bado kuna overflow. Kuna overflow. Unajua shetani akutuchezea tu hapa mchezo mwingine. Ati huyu anafanya hivi, kuna overflow. Praise the Lord. Wewe ukibarikiwa watu wengine watakuja hata kwa kanisa. Amen. Praise the Lord. Nataka uombe Mungu ya kwamba Baba, natangaza mwezi huu unaleta baraka zina overflow in Jesus name. In the name of Jesus. Hallelujah. Mungu anaweza. He is able. He is able. Anaweza, jina la Yesu. Hallelujah. Nataka uinue mikono yako juu, mwambie Bwana, mwezi huu natangaza overflow. Biblia inasema kwamba mkono wa Bwana u juu yangu kutangaza habari njema, kutangaza habari za kufunguliwa kwa wale waliofungwa. Tunatangaza overflow in the name of Jesus. Watu wanafunguliwa, watu wanabarikiwa katika jina la Yesu, in the name of Jesus Christ. Hallelujah. In the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru sababu ya rehema na neema zako. Asante kwa sababu ya overflow. Wapendwa ambao tumekusanyika katika kanisa hili, wengine Baba tumeonekana duni, wengine wameonekana wasioweza, lakini kuna kitu kimesalia. Baba, hicho kitu hakitakufa. In the name of Jesus. Natangaza Baba, katika hiyo jamii hakuna kitu kitakufa. Wanasimama kama mashujaa, wanasimama kama mashujaa. Yesu. Wale mliotabiriwa kushindwa natangaza mnashinda. Wale mliotabiriwa kukufa natangaza mnaishi. Wale mliotabiriwa ya kwamba hamuendelei natangaza mnaendelea. Wale waliotabiri juu ya watoto wenu natangaza kwa jina la Yesu. Baba anasema wamebarikiwa, vizazi vyenu vimebarikiwa, jamii zenu zimebarikiwa. In Jesus name. In Jesus name. Thank you Lord. In Jesus name. Nataka mnikaribishie huyu mtumishi wa Bwana. Hallelujah.
Lord, we give you praise. We give you praise. Mpe tu Bwana utukufu. Mpe Bwana utukufu. Mpe Bwana utukufu. Twakupa utukufu Bwana, twakupa utukufu. Twakupa utukufu. Twakupa utukufu. Twakupa utukufu. Heshima na utukufu ni zako Bwana. Pokea utukufu, pokea utukufu, pokea sifa zote, sifa zote ni zako. Utukufu ni wako, utukufu ni wako, utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako. Oh, utukufu ni wako, utukufu ni wako, utukufu ni wako. Hatukuzi utukufu wako Bwana. Yale ambayo umetenda miongoni mwetu Jehova, hatukuzi utukufu. Hatukuzi utukufu. Twatangaza utukufu ni wako Jehova. Utukufu ni wako Bwana. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa, pokea nguvu, pokea uweza, pokea mamlaka Jehova, pokea utajiri. Pokea Bwana, maana ni zako, ni zako, ni zako Bwana. Utukufu ni wako, uweza ni wako, uwezo ni wako, uwezo ni wako, uweza ni wako Jehova. Uweza ni wako Bwana, twatangaza uweza ni wako, twatangaza uweza ni wako, twatangaza uweza ni wako, Wako Bwana, hakuna kama wewe Jehova. Wewe ni wa ajabu, umetamalaki, umeinuliwa, umetukuka. Twasema ni asante kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tumshangilie Bwana katika jina la Yesu. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, umekuwa mwema kwetu Bwana, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Amen. Tuketi katika uwepo wa Bwana. Praise and worship, Mungu awabariki katika jina la Yesu. Hebu tushangilie Bwana kwa sababu ya praise and worship team kwa jina la Yesu. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo ametupatia. Bwana asifiwe. Si nafasi ya kawaida, tuchukulie ni kawaida, tunajua ni neema ya Mungu. Haleluya. Nimekuwa haya maeneo hiki na Thursday nilisafiri nikarudi Eldoret toka mapema sana saa 11. Bwana asifiwe. Ya, nilitoka mapema sana saa 11 na kufika pale Kabuye, pale nilipanda hiyo mlima ya kwenda Lwandeti, nikapata kuna ajali imefanyika mahali pale, na ikawa watu wawili wamekufa on the spot. Bodaboda na mwanafunzi walikufa hapo hapo. Bwana asifiwe. So kile najaribu kusema ni kwamba uhai ambao tuko nao tuchukulii ni kawaida. Najua ya kwamba ni neema ya Mungu. Sisi kuwa hai siku ya leo ni neema ya Mungu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Nataka pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mchungaji Frank ambaye ni rafiki yangu wa karibu pamoja na jamii yake, na nataka kusema ni asante pia kwa kunipa nafasi ili kwamba niweze kusimama kwenye haya madhabahu. Bwana asifiwe. Nataka kushukuru uongozi wa hii kanisa na pia nataka kushukuru wewe ambaye umekuja kwa ibada ya siku ya leo. Kama vile tumeambiwa ya kwamba kuna overflow. Bwana asifiwe. Nataka nikutangazia ya kwamba hautatoka mahali hapa vile ulivyoingia. Kama tu vile yule mama aliingia kule ndani na akitoka alikuwa na uwezo wa kulipa deni yake na abaki na fedha ambazo zingemsaidia kwa maisha yake yote. Bwana asifiwe. Na pia wewe kuna kitu unatoka nacho mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru kila mmoja wetu kwa kuweza kufika siku ya leo. Kwa wale ambao ni wageni, hujawahi niona, Mimi naitwa Geoffrey Ushindi. Nimeokoka na Kristo ni Bwana. Niko na mke naitwa Joyous Ushindi ama Caro Ushindi. Bwana asifiwe. Na tumebarikiwa na Joshua Amani na pia tuko na Queen Esther Praise Ushindi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jamii yetu inaitwa The Ushindis. Bwana asifiwe. Na tumeshinda kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Mungu ametung'arisha wapendwa. Bwana asifiwe. Wengine wetu tungeonekana hizo enzi zingine hatukuwa tunatamanika, lakini kwa sababu ya Kristo, Kristo ameweza kutung'arisha. Kristo ametuotoa mahali na ametuweka mahali. Bwana asifiwe. Na najua ya kwamba tunaenda mbali. Mchana wa leo nikiongezea yale ambayo watumishi wa Mungu wameweza kuzungumzia mahali hapa, nataka niweze tu kuzungumza kwa ufupi kuhusu kulinda uhusiano ama kulinda mahusiano, keeping relationships. Bwana asifiwe. Kulinda mahusiano. Maana haya mambo yote ambayo tumezungumziwa wapendwa, yamefichwa katika mahusiano. Bwana asifiwe. Tumeambiwa yule mama aliambiwa na nabii aende kwa majirani zake aombe vyombo. So najaribu kuimagine kama alikuwa amekosana na jirani, angeenda wapi? Kama angekuwa ni yule mama kisirani kwa maeneo wa kugombana na majirani, na sasa nabii amemwambia enda kwa majirani zako uombe vyombo. Unaona huu muujiza huyu mama angepata. Lakini huu muujiza ulifanyika ni kwa sababu huyu mama alikuwa ametunza uhusiano. Bwana asifiwe. Alikuwa na uhusiano mzuri na majirani wake, na ndiposa alikuwa na ujasiri hata wa kwenda kwa wale majirani na kuambia mnisaidie na vyombo, mnisaidie na vyombo. Bwana asifiwe. Lakini kama angekuwa ni mama alikuwa amekosana nao majirani, huenda ule muujiza haungefanyika. Na kwa hivyo siku ya leo nataka nizungumzie kuhusu kulinda uhusiano, kulinda uhusiano, kulinda ushirika, kulinda uhusiano wetu na wapendwa, kulinda uhusiano wetu na watu wa jamii zetu, kulinda uhusiano wetu. Bwana asifiwe. Na uhusiano wa kwanza ambao ningependa tuangalie ni uhusiano kati yetu na Mungu. Maana hapo ndio uhusiano unaanzia. Au Biblia inasema ya kwamba Mungu ana katika Genesis chapter 3, Genesis chapter 3, Mwanzo 3 kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema kwamba kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Verse 9, hapo ndio nazingatia. Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Bwana asifiwe. Ilikuwa ni desturi baada ya Mungu kumuumba Adam, maana alimuumba ili akuwe na uhusiano na yeye. Alimuumba ili akuwe na ushirika na yeye. Na Mungu angetembea kwa bustani ya Eden kila jioni ili wakuwe na ushirika, wakuwe na ushirika. Na sasa adui akajua ya kwamba huu ushirika wa Adam utasababisha aende mbali. Bwana asifiwe. Maana kuna mambo ambayo Mungu tayari alikuwa amemwambia Adam. Ukisoma katika Genesis chapter 1, Biblia inasema ya kwamba verse 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche Utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu. Hiyo verse 28 inasema Mungu aliwabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke. Kwa hivyo adui alijua ya kwamba hawa watu wako na uwezo, kuna kitu ambacho Mungu amedeposit ndani yao. Kuna deposit ambayo Mungu ameweka ndani yao, kuna hazina ambayo Mungu ameweka ndani yao. Mungu amewekeza ndani yao uwezo wa wao kuongezeka, na ili kwamba nikatize wasiongezeke, ili kwamba nikatize wasitawale, ninaenda kuleta ya kwamba wafarakane, kukuwe na mafarakano, kukuwe na kutoelewana kati yao na Mungu, ili kwamba kile kitu ambacho Mungu anataka kifanyike kati yao ama ndani yao kisifanyike. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo akakuja akakatisha uhusiano ya kwamba kukawa kuna, akakuja akaleta shida katikati yao na Mungu. Na tumeambiwa asubuhi na mchungaji Karanja ya kwamba Mungu angetamani kurejesha uhusiano wetu kama vile alivyorejesha uhusiano wale ambao tulitajiwa. Kwa hivyo tunaona Adamu uhusiano wake ukakatika kwa sababu ya kutomtii Mungu. Bwana asifiwe. Na sasa Mungu anakuja jioni, masaa ya kawaida ya ushirika, anakuja ili wasemezane na Adamu, amjulie Adamu hali, ajue Adamu kama ameanza kutembea katika kuongezeka, ajue kama Adamu ameanza kutembea katika mamlaka, ajue kama Adamu ameanza kutembea katika ule uwezo ama kila ambacho Mungu alikuwa amewekeza ndani yake, na akapata Adamu hayuko kwa ile nafasi. Bwana asifiwe. Na Mungu anamuita Adamu, uko wapi? Na hata siku ya leo Mungu bado anauliza uko wapi? Je, unatembea katika kuongezeka? Bwana asifiwe. Je, unatembea katika kutawala? Unatembea katika kuzidi? Maana nilitaka mzidi, nilitaka muongezeke, nilitaka mtawale. Mungu anauliza siku ya leo, uko wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Na wakati Mungu anauliza hilo swali, si kwamba Mungu hajui penye Adamu alikuwa. Maana Mungu ni Mungu anayejua kila kitu. Hata mahali Adamu alikuwa amejificha, yani ni mahali ambapo Mungu anamuona, lakini Mungu anauliza uko wapi? Lile swali lilikuwa linamaanisha kuna mahali nilikuacha, kuna position nilikuweka ndani. Adam, mbona umetoka kwa hiyo position? Haleluya. Bwana asifiwe. Siku ya leo Mungu anauliza Solution Center, uko wapi? Mungu ananiuliza mimi, uko wapi? Je, niko kwa ile nafasi ambayo Mungu anataka nikuwe ndani? Je, ninafanya mapenzi ya Mungu? Ninaishi kwa mapenzi ya Mungu ama ninaishi kwa mapenzi yangu mwenyewe? Je, ninaishi kwa mapenzi ya Mungu ama ninaishi kwa mapenzi ya adui? Ninafanya mapenzi ya Mungu ama ninafanya mapenzi ambayo si ya Mungu? Mungu anauliza uko wapi? Maana ningependa uhusiano wangu na wewe ukaweze kuimarika, ili ukaweze kutembea katika uwezo, ili ukaweze kutembea katika nguvu, ili ukaweze kutembea katika mamlaka. Anauliza uko wapi? Where are you? Bwana asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, ni vizuri tuangalie uhusiano wetu na Mungu. Ni vizuri tuangalie uhusiano, ushirika wetu na Mungu uko namna gani? Je, bado tunatembea na Mungu? Je, bado tuko katika safari na Mungu ama tulimuacha Mungu kitambo tukarudi kuvua samaki? Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa sisi ni Petro, tulimwacha Mungu na mpaka tuka influence wengine. Maana Petro aliposema ninarudi kuvua samaki, aka influence na wengine wakamwambia kama wewe unaenda hata na sisi tunaenda. Je, mtembeo wetu na Mungu uko wapi? Je, bado tunatembea na Mungu ama tuliwacha? Haleluya. Samson siku moja akasema nitainuka kama kawaida na niende niwapige Wafilisti. Na Biblia inasema hakujua Mungu alimuacha, hakujua nguvu zilimuondoka, Alijua ni kawaida. Kuna wakati unachukulia mambo ya Mungu kuwa ni kawaida. Nataka nikwambie mpendwa, mambo ya Mungu si kawaida. Bwana asifiwe. Nataka niseme ya kwamba kukuja mahali hapa na kuongoza praise and worship sio kawaida. Kusimama mahali hapa na kuongoza maombi sio kawaida. Kusimama mahali hapa na kulead program kama vile ndugu yetu amekuwa akilead, nataka niseme si kawaida. Mambo ya Mungu yanamhitaji Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mambo ya Mungu yanahitaji Mungu. Tunahitaji ushirika na Mungu ili tuendelee kufanya mapenzi ya Mungu, ili usisimame mahali hapo. Unajua unaweza simama mahali hapa kuongoza tu program na unakwaza watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza tu simama mahali hapa na unaimba na sauti yake inakwaza watu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu haujamuhusisha Mungu katika huko kuimba, haujamuhusisha Mungu katika kuongoza hiyo program, haujamuhusisha Mungu katika kuweza kuongoza hayo maombi. Nasema siku ya leo ya kwamba mambo ya Mungu si kawaida. Samson akasema nitainuka kama kawaida na niwapige Wafilisti, na kumbe Mungu alikuwa amemwacha kitambo. Ina uwezekano tuliwachwa kitambo, tuko tu kivyetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna uwezekano tuliwachwa kitambo katika ndoa zetu, tunaendesha tu ndoa zetu kivyetu, tunaziendesha tu vile tunataka, hatumuulizi Mungu ya kwamba Mungu umeniweka kwenye hii ndoa, makusudi yako kwenye ndoa yangu ni nini? Makusudi yako kwa kunipa hawa watoto wawili ni nini? Kwa kunipa hawa watoto watatu ni nini makusudi yako? Bwana asifiwe. Ya kwamba ni walee namna gani? Biblia inasema ya kwamba wakati malaika alitembelea mke wa Manoa akamwambia utazaa mtoto. Mke wa Manoa akaenda akaambia Manoa ya kwamba nimetembelewa na malaika, ameniambia tutazaa mtoto. Manoa akasema hiyo hapana, ni lazima huyo malaika arudi atufundishe huyu mtoto tutamlea kwa njia gani. Bwana asifiwe. Lazima arudi atufundishe, atuelekeze tutamleaje huyu mtoto. Nataka nikuambie mpendwa, hao watoto ambao Mungu ametubariki nao, ni vizuri tumuulize Mungu, na Mungu, hao watoto umenipatia ni walee namna gani? Bwana asifiwe. Tusiwalee kama vile wazazi wa dunia wanalea, tuwalee kulingana na Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba mlee mtoto kwa njia za Mungu na akiwa mzima hataondoka. Bwana asifiwe. So ni vizuri kuuliza Mungu, umenipea huyu Joshua, nitamleaje? Na umenipea Esther, nimleeje Esther? Bwana asifiwe. Maana vile Mungu anataka nilee Joshua, si vile anataka nilee Esther. Kila mtoto ako na kusudi na kuna njia ambayo Mungu angependa tulee kila mtoto kwa njia zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anauliza uko wapi? Uko wapi? Ananiuliza mimi, where are you? Uko mahali paku naona uongezeki. Bwana asifiwe. Unajua Mungu alishangaa. Alitarajia akikuja apate Adamu ameongezeka. Alitarajia akikuja apate Adamu anatawala, lakini anapata mtu ambaye inakuwa anatawala ndio mtu amejificha. Bwana asifiwe. Na akashangaa, maana sikukuacha mtu wa kujificha, nilikuacha ukiwa mtu mjasiri. Nini imefanyika? Na anauliza uko wapi? Siku ya leo Mungu anatuuliza tuko wapi? Angependa turejeshe uhusiano wetu na yeye ili kwamba tutembee katika mapenzi yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Na anasema katika Isaya 1 mstari wa 18, njoni tusemezane, asema Bwana. Pendo, nataka niseme ya kwamba haijalishi umeenda umbali gani, haijalishi umejificha wapi, Mungu bado anakuita, anasema mwanangu, bado ninakupenda wewe, kuja tu, kuja tusemezane, haijalishi dhambi zako ziko aje. Na anasema kwa neno lake, dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Ijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha zitakuwa nyeupe kama pamba. Haleluya! Kwa hivyo siku ya leo Mungu anatuita tukaweze kurudi, turejeshe uhusiano wetu na yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Uhusiano mwingine, uhusiano namba 2 ambao Mungu anauangalia sana ni uhusiano wa ndoa. Bwana asifiwe. Uhusiano wa ndoa, mpendwa, Mungu anaujali kabisa na Mungu anauangalia kabisa. Na Biblia inasema ya kwamba naposoma Ephesians chapter 5, Ephesians chapter 5 verse 22, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Verse 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Bwana asifiwe. Biblia inapozungumzia mahali pale, ukisoma katika Malaki, ukisoma Malaki anasema ya kwamba mmejaza madhabahu yangu na machozi, na anasema sitasikia maombi yenu na sitazipokea sadaka zenu. Bwana asifiwe. Na anasema ni kwa nini? Anasema ni kwa sababu umetenda hiana na mke wa ujana wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati mahusiano yetu ya ndoa yanapofarakana, inazuia hata Mungu kupokea sadaka zetu, inazuia Mungu kusikia maombi yetu. Haleluya. Ukisoma katika Petro, First Peter chapter 3 verse 7. First Peter chapter 3 verse 7. First Peter chapter 3 verse 7 inasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Bwana asifiwe. Mimi nataka niseme ya kwamba hakuna kitu unaweza fanya nje ya maombi. Hakuna vile utaendelea bila maombi. Hakuna vile utafanikiwa kwa haya maisha bila maombi. Na kwa hivyo adui akijua ya kwamba hautafaulu bila maombi, anasababisha kwanza uhusiano wako na Mungu usikuwe mzuri. Na akiona uhusiano wako na Mungu ni mzuri, anahakikisha sasa anaingia kwa ndoa. Anahakikisha katika ndoa hakuna amani, ili kwamba azuilie maombi. Biblia inasema ya kwamba waume kaeni na wake zenu na kuwapa heshima, mkae nao katika hekima na kuwapa heshima. Bwana asifiwe. Mkijua ya kwamba ni vyombo vidhaifu na pia ni warithi pamoja na nyinyi wa ile ahadi ya uzima. Na anasema kwa nini tukae nao katika kuwaheshimu? Ili kwamba kuomba kwetu kusizuiliwe. Bwana asifiwe. Haleluya. So wakati shida imeingia katika ndoa, inasababisha mbingu inafungwa. So unapata kuna shida, kuna kukaukiwa katika ndoa. Bwana asifiwe. Unajua adui anapogonga ndoa, kuna vitu analeta katika hiyo ndoa, analeta magonjwa. Utapata ya kwamba analeta kukaukiwa. Unapata kwamba wakati challenge imeingia katika ndoa, finances zinakauka. Bwana asifiwe.
Wakati ushirika wangu na mke wangu si mzuri, mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba inakuwa ni shida sana hata pale kazini. Milango za kazi zinafungwa, napata ya kwamba kuna kaukiwa, na hata kama nitafanya kazi nipate pesa, unapata magonjwa yanaingia, na kwa hivyo zile pesa zinakuliwa na magonjwa. Haleluya. Sasa ni vizuri Mungu atusaidie tutunze uhusiano wetu wa ndoa. Tutunze uhusiano wetu wa ndoa. Mpendwa, si rahisi kukaa kwa hiyo ndoa. Bwana asifiwe. Si rahisi kukaa kwa hiyo ndoa, maana huyu ni mtu ambaye amezaliwa East, wewe umezaliwa West, na Mungu amewaleta pamoja. Amezaliwa kwa culture nyingine, wewe umezaliwa kwa culture nyingine. Amezaliwa kwa background tofauti, wewe umezaliwa kwa background tofauti. Lakini sasa Mungu anapowaleta pamoja ako na makusudi, maana kuna kitu ambacho Mungu angependa kizaliwe kupitia kwenu. Ukirudi pale kwa Malaki anasema ya kwamba anatafuta mbegu ya kiungu. Sababu ya Mungu kuwaleta pamoja, anatafuta mbegu ya kiungu. Na kwa sababu anatafuta mbegu ya kiungu, adui anasababisha analeta mafarakano ili mbegu ya kiungu isizaliwe. Haleluya. Na ndio sababu ukiangalia Lea katika yale mazingira aliyokuwa hakupendwa. Yeye ameoleka kama mke kwa ile ndoa, ameoleka kama mke kwa Jacob, lakini Jacob hampendi. Na kwa sababu ya Jacob kutompenda, uchungu ukamuingia Lea, na kwa sababu ya ile uchungu, anapomzaa mtoto wake firstborn akimuita Ruben, ukiangalia mwisho wa Ruben haukuwa mzuri, kwa sababu alizaliwa kwa mazingira ya uchungu. Watoto tunaowazaa kwa mazingira ambayo sio ya upendo, wale watoto mpendwa, nataka niseme ya kwamba wanakuwa ni wenye kusumbua, wanakuwa ni wenye adui kuwashambulia. Tunaona adui akashambulia Ruben, Ruben akapoteza mwelekeo. Baba yake katika Genesis 49 anamwambia ya kwamba hautakuwa stable, you will not be stable, utakuwa kama maji, utayumbayumba, hautabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia background ya Ruben, alizaliwa na mama ambaye ako na uchungu kwa sababu hapendwi. Bwana asifiwe. Haleluya. Pendwa, huyo mama ambaye unamtesa anakuwa na uchungu. Kwa sababu tunaona watoto wetu saa hii, Gen Z saa hii, kwa nini wanasumbua? Kwa sababu wengi walizaliwa kwa mazingira ambayo si ya upendo. Walizaliwa kwa mazingira ya watu ambao hawapendani, watu ambao wako na kukorofishana. Bwana asifiwe. Haleluya. So Ruben hatima yake ikapotea. Lea akajipa moyo. Bwana asifiwe. Akaendelea, akapata mimba ya pili, akazaa mtoto. Biblia inasema ya kwamba tunaposoma Genesis, naongelea uhusiano, kutunza uhusiano. Genesis chapter 30. Genesis chapter 29. Biblia inasema ya kwamba Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Lea akapata mimba akazaa mwana, akampa jina lake Ruben, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu. So huyu ni mtoto amezaliwa kwa mateso. Yaani huyu anasema kwamba huyu nimemzaa tu kwa sababu Mungu ameona mateso yangu. Bwana asifiwe. So hakumzaa katika hali ya furaha. Hakupokea yule mtoto na furaha, alimpokea na manunguniko, alimpokea na uchungu, kwa sababu alikuwa kwa ndoa ya uchungu. Na Biblia inasema ya kwamba akapata mimba. Sasa mume wangu atanipenda. Akapata mimba tena, verse 33. Akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu, akamwita jina lake Simeon. Bwana asifiwe. Yaani huyu bado anakaa katika ndoa ya machungu, na anasema ya kwamba alipozaa huyu Simeon akaendelea, Biblia inasema ya kwamba akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu Ataungana nami kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Bwana asifiwe. Na unaposoma, unaporudi sasa kwa Genesis 49, utapata kwamba hao watoto watatu, Ruben, Simeon na Lawi, wote walilaaniwa na baba yao. Kwa nini? Kwa sababu walipatikana kwa mazingara ambayo si ya upendo. Walipatikana kwa mazingara ambayo huyu mtu ako tu kwa ile ndoa. Bwana asifiwe. Ni ako miongoni mwa wale watu wanasemanga niko tu hapo kwa sababu ya watoto. Bwana asifiwe. Pendwa, kama uko tu kwa hiyo ndoa kwa sababu ya watoto, Mungu arejeshe ndoa yako. Usikuwe tu kwa hiyo ndoa kwa sababu ya watoto, ukuwe kwa hiyo ndoa kwa sababu ya upendo. Ukuwe kwa hiyo ndoa kwa sababu ya upendo katika jina la Yesu, ili uzalishe makusudi ya Mungu. Usikae tu kwa hiyo ndoa kwa sababu wewe ni mke. Kaa kwa hiyo ndoa kwa sababu ya makusudi ya Mungu yazaliwe kupitia ndoa yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Lea alipoona ya kwamba anaendelea kuzaa watoto kwa yale mazingara, alipopata mimba tena akasema, mara hii sita focus kwa mume wangu, mara hii nita focus kwa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba mara hii nitamsifu Mungu, na akamwita yule mtoto wa nne Juda. Haleluya. Na kila ambacho kingezaliwa, kila ambacho kingefanyika kwa Ruben kikahamishwa mpaka kwa Juda. Ruben ndiye angezaa watawala. Yesu Kristo angezaliwa kupitia kwa lineage ya Ruben, lakini kwa sababu ya yale mazingara, tunaona wakati Lea alipata ile revelation akasema, mara hii ninatoa focus yangu kwa wanadamu, ninatoa focus yangu kwa mume wangu, mara hii nitafocus kwa Mungu. Mara hii sitaangalia dada yangu amekuwa akinichokoza, ameninyang'anya mume wangu, mara hii sitafocus kwake, mara hii nitafocus kwa Mungu, na huyu nitamuita sifa. Alipompatia Mungu sifa, tunaona Yuda, Biblia inasema ya kwamba fimbo ya utawala haitatoka kwako. Haleluya! Natangaza siku ya leo, watoto tunaowazaa watakuwa watawala, fimbo ya utawala haitatoka kwao. Watoto tunaowazaa watakuwa lecturer katika jina la Yesu. Watatawala. Hao ndio ma MCA, hao ndio watakuwa magavana katika nchi yetu, maana tunawazaa kwa mazingira ya upendo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tutunze uhusiano wetu wa ndoa, wapendwa. Tutunze uhusiano wetu wa ndoa. Sijui kama ni mimi peke yangu, wakati tu tumekosana na mke wangu, yaani hata kuomba huwa siwezi. Bwana asifiwe. Mpaka tu turudi kwa meza, tuzungumze, tukubaliane, turudishe ule ushirika. Nikisimama kuomba ama nikipiga magoti kuomba, ninasikia kuna penye. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati kuna misunderstanding kwa ndoa, hata maombi haipenyi, hata ushirika na Mungu haiko. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu maana anarejesha uhusiano wetu, ya kwamba tutatoka hapa kama uhusiano wetu umerejea. Haleluya. Mungu anaponya mahusiano katika jina la Yesu Kristo. Nataka nizungumzie uhusiano mwingine, maana nataka nikwambie mpendwa, ili kila kitu unachotafuta kiko tu kwa huyo ndugu yako, kiko tu kwa huyo mke wako, kiko tu kwa huyo mume wako, kiko tu kwa huyo jirani yako. Bwana asifiwe. Hizo mitungi ambazo unatafuta ndio umwage ndani mafuta, ziko kwa jirani. Haleluya. So ni vizuri kuhakikisha uhusiano wako na jirani na ndugu yako na dada yako uko sawa. Katika Genesis chapter 4 nataka nizungumzie uhusiano wa siblings, ndugu kwa ndugu, dada kwa dada. Maana hapo ndio pia adui ameingia na ametukorofishana, ya kwamba unapata ya kwamba ndugu kwa ndugu hawazungumziani, dada kwa dada waongeleshani, ya kwamba ameleta chuki kati ya mandugu, ameleta chuki kati ya wadada, watoto wa mama mmoja, watoto wa baba mmoja, hawaelewani. Na amejua ya kwamba kila unahitaji amewekeza kwa firstborn. So anasababisha mnakosana na huyo firstborn, hamuongeleshani na huyo firstborn, na yeye ndiye amebeba baraka.
Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema kwa Genesis chapter 4 verse 9, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Bwana asifiwe. I don't care. Yaani mtu ambaye hajali. Mungu anamuuliza wapi ndugu yako? Anamwambia kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Na amejua kila amefanya. Adui alijua ya kwamba huyu Kain amebeba uwezo, maana Kain, in fact, mfalme, mtu wa kwanza kutawala dunia, kuitwa mfalme, alizaliwa na Kain. So adui alijua ya kwamba huyu amebeba mbegu ya ukuu, na kwa sababu amebeba mbegu ya ukuu, nataka nilete hiyo mbegu ikuwe corrupted. Na kwa hivyo akaleta shida kati yake na Habil ndugu yake, na akamuua Habil ndugu yake, ili kwamba kila ambacho anazaa kisikue na ukuu. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie wapendwa, uhusiano wetu na ndugu zetu urejee, uhusiano wetu na dada zetu urejee. Wale ambao tuongeleshani na ndugu zetu, Mungu aanze kuponya huo uhusiano kuanzia leo. Mungu aanze kusababisha huyu ambaye humpigiangi simu, mwanze kupigiana simu, mwanze kuongeleshana, maana kuna baraka ambazo Mungu ameweka tu katikati ya wandugu na wadada. Bwana asifiwe. Haleluya. Pia nataka niseme ya kwamba kuna baraka zingine hautawahi zipata, tuziombee aje. Kuna baraka zingine zinapatikana tu wakati uko na uhusiano mzuri na ndugu yako. Zinapatikana tu wakati uko na uhusiano mzuri na dada yako. Wakati uko na uhusiano mzuri na watu wa nyumbani kwako, hao your cousins. Lakini wakati mmekosana, inafunga milango ya baraka. Kuna baraka ambazo hautawahi zipata ambazo zimefichwa katika ndugu yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tunaona mfano wa watoto wa Yakobo. Walimchukia Yusufu, wakamuuza. Hawakujua huyu amebeba hatima yao. Hawakujua huyu ni mwokozi wao. Hawakujua huyu atakuja kuokoa maisha yao baadaye. Wakawa wamemchukia. Lakini yeye tu ndiye alikuja akaokoa maisha yao. Mpendo, huyo ndugu yako unayemchukia, unamdharau pengine, nataka niseme kuna kitu Mungu ameweka ndani yake, na hicho kitu unakihitaji. Haleluya. Maana tumeumbwa different. Kuna vitu ambazo Mungu ameweka ndani yangu zenye hajaweka kwa ndugu yangu. Bwana asifiwe. Kama mimi niko tu na ndugu mmoja, na huyo my brother yako na ulimi wa biashara. Bwana asifiwe. Yako na ulimi wa biashara, mimi sina hiyo. Mimi sina hiyo ya kuconvince mtu mpaka nimwambie vile hii kitabu ni mzuri, nimwambie uzuri wa hiyo kitabu. Yeye ako na hiyo. Ataconvince akwambie vile hii kitabu ni mzuri na mpaka utaingia box utanunua. Bwana asifiwe. So naona mimi naunda viti, yeye naye ako na hiyo lugha ya biashara. So tukishirikiana na yeye, mimi niunde hizi viti, na kwa sababu yako na hiyo lugha ya biashara ataziuza. Bwana asifiwe. So utapata ya kwamba tunaenda mbali. Na kwa sababu hiyo napata adui anaingia katikati yetu tusielewane, maana anajua tukishikana na huyu kuna umbali tutaenda, kuna vitu tutafanya zisizokuwa za kawaida. Kwa hivyo analeta uadui katikati yangu na yeye, ili kwamba tusifanye kila ambacho Mungu angependa tufanye, ili kwamba tusifike mahali ambapo Mungu angependa tufike. Bwana asifiwe. Haleluya. Uhusiano katikati yetu, Mungu atusaidie huo uhusiano uweze kurudi katika jina la Yesu. Wakati uhusiano wako katikati yako na your brothers unapokuwa si mzuri, kuna delay inakuja. Unapata kwamba kuna vitu hauwezi fanya kwa maisha, kuna mahali hautaenda, kuna mahali ambapo ungefika haraka na unapata ya kwamba haufiki. Ukisoma katika Numbers chapter 12, Numbers chapter 12, Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema kisha Miriam na Harun wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa.
maana alikuwa ameoa mwanamke Mkushi. Verse 14. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angelimtemea mate usoni tu, hangeliona aibu muda wa siku 7? Na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Tunaona Miriam na Haruni wamekosana na Musa, nao ni mandugu. Bwana asifiwe. Ni brothers na sister, wamekosana. Yani huyu dada ameungana na ndugu yake mkubwa, wanakosana na ndugu yao mdogo. Na huyu ndugu yao mdogo ametumwa kwa sababu ya kuwaokoa. Na kwa sababu ya ile kukosana, imagine Biblia inasema ya kwamba Miriam akatolewa nje ya kambi kwa siku 7. So ile safari ambayo wangetembea hizo siku 7 ikawa imesimama kwa sababu ya kukosana. Bwana asifiwe. Tunapoleta kukosana, kuna vitu ungefanya mwaka huu zinahairishwa mpaka next year, mpaka wakati utakuja ukubaliane na ndugu yako, muelewane, ndio Mungu afungue huo mlango uweze kufanya zile vitu, uweze kuendelea mbele. Lakini kama bado kuna kukosana katika jamii, nataka niseme ya kwamba kuna mahali hautafika. Wakati bado umekosana na huyo ndugu yako, nasema ya kwamba huyo siwezi nikampigia simu, huyo siwezi nikaongea na yeye. Nataka niseme ya kwamba pia wewe kuna baraka umejifungia. Hizo baraka ni mpaka wakati utaenda usuluhishe na ndugu yako, na hapo ndio Mungu atakubariki, ama hapo ndio Mungu atakusaidia uweze kuendelea. Biblia inasema ya kwamba Musa akamlilia Mungu, akaomba kwa sababu ya Miriam ili kwamba Miriam asipigwe, na Mungu akamrehemu Miriam, na Miriam akarejea kwenye kambi, na ile safari ikaendelea. Kama Miriam angerejea, kama Musa angemlilia Mungu na kumsamehe dada yake ambaye alikuwa amemkosea, ile safari haingeendelea. Haleluya. Na nimesema pia uhusiano pia, bila tu uhusiano wa ndoa unaweza zuia sadaka yako, uhusiano pia wa ndugu kwa ndugu ama dada kwa dada ama ndugu kwa dada inaweza zuia pia sadaka yako. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika hiyo Genesis chapter 4, wakati Kaini akienda kutoa sadaka, tayari alikuwa na chuki na ndugu yake. So akienda kutoa ile sadaka, ile sadaka ilikataliwa. Maana Mungu tayari alikuwa ameona moyo wake, na kwa hivyo hakuna vile ile sadaka ingekubaliwa. Na ndio sababu Biblia inasema kwa Mathayo ya kwamba ukiwa na neno na ndugu yako na umekuja kwa madhabahu kutoa sadaka, kabla utoe, rudi kwanza kwa ndugu yako, msemezane, mrudiane, muombane msamaha, kisha urudi utoe ile sadaka yako. Kwa hivyo kuna sadaka nyingi ambazo tumetoa wapendwa, na hazikukubalika. Asifiwe. Nasema ya kwamba sadaka utatoa tu, hiyo sadaka itafanya kazi kwa nyumba ya Mungu, itanunua simiti, itanunua spika, lakini kumbe mbinguni haijakubalika. Ni sadaka ngapi tumetoa hazijakubalika? Ni sadaka ngapi ambazo tumetoa hazijakubalika? Maana tulitoa wakati tunajua ya kwamba huko nyuma, huko nyumbani, mimi na ndugu yangu hatuelewani, tumekosania mpaka wa shamba. Bwana asifiwe. Tumekosana kwa sababu kondoo zake walikuja wakakula kwangu, wakakula vitu zangu. Sio unakuja na sadaka. Na ninapozungumzia sadaka si pesa tu, ibada unayoifanya, ile service unaifanya, ile kazi unafanya ya kufanya usafi mahali hapa. Wakati unafanya usafi mahali hapa, je, unaelewana na ndugu yako? Maana utafanya service ndio, tutaipenda service yako, tutakaa mahali pasafi, lakini mbinguni hiyo service haijakubalika. So Mungu atusaidie uhusiano wetu uweze kurejea katika jina la Yesu. Uhusiano wetu uweze kurejea katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nataka nizungumzie uhusiano mwingine. Uhusiano mwingine ni uhusiano wa ambao tumezungumziwa na mchungaji wa majirani. Majirani wetu, wengi wetu tunakaa, wengine tunakaa kwa landi, wengine tunakaa kwa estates, Wengine hata unakaa ndio unakaa kwa boma yako, lakini uko na jirani. Bwana asifiwe. Je, uhusiano wako na huyo jirani yako uko aje? Maana huo uhusiano unaweza ukakuzuia pia usione baraka za Mungu. Unajua kuna majirani tu ambao ni kisirani, na huwezi chagua jirani wa kukaa na yeye. Bwana asifiwe. Huwezi chagua jirani mpendwa wa kuishi na yeye. Ukienda kwa land usemange ya kwamba sasa naenda kwa land kwa sababu ile jirani nataka jirani fulani. Hapana, unaendanga tu unajipata uko na jirani huyo. Unanunuanga tu shamba unajipata uko kwa na huyo jirani. Na majirani wengine ambao ni kisirani watakuchokora tu, lakini wewe moyo wako, acha moyo wako ukuwe na amani. Bwana asifiwe. Usimwekee kikwazo huyo jirani, maana itakuzuia baraka za Mungu. Biblia inasema ya kwamba katika Mathayo 10:29, Mathayo 10:29, ni Luka 10:29. Biblia inasema kwamba Yesu naye akitaka kujidai haki akimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu na kufa. Hii ni habari ambayo tunaijua, ni habari ya a good Samaritan. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu, kuna mtu mmoja amekuja kumjaribu Yesu, na amekuja kumjaribu kwa kutaka kumkamata Yesu kwa maneno yake, lakini Yesu akijua kila ambacho huyu amekuja akamletea hiyo habari, akamletea hiyo mfano wa Msamaria mwema. Na Biblia inasema ya kwamba huyu mtu aliuliza Yesu, jirani yangu nani? Ndio Yesu akaanza kumuelezea hiyo habari ya Msamaria mwema, na akamuelezea kila ambacho Msamaria mwema alifanya. Kwamba Msamaria mwema, wakati huyu mtu alianguka kwa mikono ya wanyang'anyi, akawa amepigwa na ako karibu kukufa, kukatokea na kuhani akapita mahali pale, alipomwona akapita kando mbali, katokea pia na Mlawi akapita kando mbali, lakini Biblia inasema ya kwamba kukatokea na Msamaria ambaye huyu Msamaria ni mtu ambaye kulingana na wakati ule ama kulingana na Biblia ni watu ambao wako na uhusiano na Mungu, lakini angalia kile alichofanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya kwamba unapata watu ambao hawamjui Mungu wanakaa vizuri na majirani zao kuliko watu ambao wanamjua Mungu. Hata kanisani tu napata ya kwamba watu ambao wanakosana sana ni wapendwa. Watu ambao wanabebana sana ni wapendwa. Na Biblia inasema ya kwamba yule ambaye alikuwa ni mtu hana uhusiano na Mungu, yeye ndiye alijali huyu mtu ambaye alikuwa amewachwa mahali pale na akamshughulikia. Si Mungu atusaidie aweze kurejesha uhusiano wetu na majirani zetu, ya kwamba tuwaombee. Bwana asifiwe. Ya kwamba tuwatende mema, ya kwamba tukue sisi, tuzikue sisi ndio tunasababisha challenge katika ujirani, lakini tukue sisi ndio wakuleta suluhisho katika majirani wetu. Bwana asifiwe. Ya kuna mahali ambapo tunakaa, kuna majirani ambao waliaccumulate stima mpaka wengine wako na 30,000 bill, wengine wako na 16,000. Na kwa sababu kamba yetu ya kudrop stima ni moja, watu wa stima wakakuja wakakatia kule juu. Na sisi hatukuwa na bill, in fact tulikuwa negative. Wakati huo niliangalia bill yangu nikapata niko negative 37. So walipokatia juu, tukajaribu kuongea nao walipe, ikashindikana.
Bwana asifiwe. Na baadaye Mungu akatupa suluhisho, tukajidropia yetu, kwa sababu wale walikataa kabisa kulipa. So katika hiyo hali Mungu akaanza kunipa mzigo wa kuombea majirani. Nikapata tu sasa mzigo ya kwamba ninawaombea na ninawataja kila jirani, kila jirani namtaja mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Na juzi kuna mmoja ambaye amekuwa tu mgonjwa ghafla, lakini nashukuru Mungu anaendelea vizuri, Mungu anaendelea kumshughulikia. Na kwamba Mungu amenipa tu mzigo kwa sababu ya kuwaombea. Si Mungu atupatie mzigo, tuombee hao majirani, hata wale ambao wanatusumbua, tuwaombee, tuwabariki, tukue wa baraka kwao, ili kwamba Biblia inasema ya kwamba ili tukue watoto wa Mungu wetu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Nasema mpendwa, uhusiano wetu na majirani zetu kuwe mzuri, ili kwamba kuna vyombo wako navyo, kuna vyombo wako navyo, na hizo vyombo utazihitaji. Bwana asifiwe. Nasema wewe jirani yako kuna chombo ako nacho, na wakati wa mafuta utahitaji kile chombo. Wakati Mungu anataka kukuinua kwa kiwango kingine, utahitaji huyo jirani. Bwana asifiwe. So ni vizuri Mungu atusaidie uhusiano wetu ukuwe mzuri kwa jina la Yesu. Uhusiano mwingine ni uhusiano kati ya wazazi na watoto. Uhusiano kati ya wazazi na watoto siku hizi umeharibika. Wazazi wamekuwa wachokozi kwa watoto, watoto nao wamekuwa na kiburi kwa wazazi. Na Biblia inasema katika kisome Ephesians chapter 6, Biblia inaongelea kuhusu vile watoto wanafaa kuheshimu wazazi wao. Biblia inasema hiyo ahadi, hiyo amri ya heshima kwa wazazi ndio amri pekee yake kati ya zile amri 10. Hii ndio amri ya pekee ambayo iko na ahadi. Hizo amri zingine hazina ahadi. Hizo amri zingine hazina ahadi, lakini hii iko na ahadi ya kuishi miaka mingi. Mpendwa, nataka niseme ya kwamba tukitaka kuishi miaka mingi, na si miaka mingi tu, lakini miaka ya heshima, miaka ya baraka, ni vizuri tuangalie uhusiano wetu na wazazi wetu uko namna gani, maana hapo ndio baraka za kuishi miaka mingi ya baraka iko mahali pale. Miaka mingi ambayo utaishi katika kufanikiwa iko hapo mahali. Je, uhusiano wako na wazazi wako ukoaje? Uhusiano wako na wazazi wako wakwe ukoaje? Father in law, mother in law, unaishi na yeye aje? Pande zote mbili. Je, uko na uhusiano mzuri nao? Maana hapo Mungu amesema ya kwamba tunapowaheshimu, anasema ya kwamba tutapata heri, tutabarikiwa na tutaishi miaka mingi ya ufanisi. Uhusiano kati yetu na wazazi. Inaweza kuwa wazazi maybe hawakupatia kile ulitarajia, lakini uhusiano wako nao ni wa muhimu, iko na baraka. Bwana asifiwe. Mimi nililelewa na step mother wapendwa, na nimewahi shuhudia ya kwamba nimelelewa na zaidi ya step mother mmoja, zaidi ya mmoja. Bwana asifiwe. Na kuna mahali nilikuwa nashuhudia ya kwamba kuna mmoja ambaye tulikaa na yeye ambaye angetupatia chakula ndio, lakini akatupatia design ya kukula. Bwana asifiwe. Ya kwamba amekupea ugali, amekuwekea ugali hapo, lakini usikule. Unajua watoto vile huwa wanakula, lakini sasa si ametuzuia ile freedom ya kukula kama mtoto. Sasa alikuwa ametuambia kwamba ukitaka kumega ugali, peleke mkono pole pole. Unaona vile kinyonge inapelekanga mkono hivi. Sasa peleke pole pole. Umege. Tena ukileta kwa mdomo naleta pole pole. Tena ukishaweka kwa mdomo utafune pole pole. Bwana asifiwe. Sasa huyu alikuwa mzuri kwa sababu alikuwa anatupea, hata kama tunakula pole pole anatupea. Sasa tukapata mwingine. Bwana asifiwe. Huyu naye tulikuwa na jikoni, sisi tunalala jikoni, hao wanalala nyumba kubwa. So kwa sababu tunalala jikoni, akipika chakula anakata yetu anatuwekea hapo, yao anapeleka kwa nyumba kubwa, anaenda na mzee huko kwa nyumba kubwa. So akishapeleka yao, anarudi tena jikoni, anachukua ile yetu, anaenda anatupa kwa nyumba ya kuta.
Bwana asifiwe. So huyu ndio alitulea mpaka tukakuwa katika hiyo hali ya mateso, kabidi sasa tukakosa ile mpendo wa wazazi, maana tulianza sasa kutembea tu kwa watu. Ilibidi sasa tuache shule, mimi nikaachia class 7, my brother akaachia class 3, tukaanza kutembea kwa watu tukiwachungia ng'ombe kwa sababu ya yale mateso. Lakini ilifika wakati nilitaka kuoa na nikawa nimesema harusi yangu huyu hata kanyaga. Kasema huyu hawezi kanyaga harusi yangu. Lakini nashukuru Mungu tulifanyiwa ile inaitwa premarital counseling. Bwana asifiwe. Na mmoja wa shauri akaniambia, maana nilimuelezea challenge ambayo tumepitia, akaniambia ukiingia kwa ndoa na hiyo uchungu utakuwa umepanda mbegu, na hiyo itakuja itakutokea kule mbele. Si ikabidi tunyenyekee, tukaenda kwa wazazi tukawaomba msamaha. Bwana asifiwe. Na tukarejesha ule uhusiano, ili kwamba nikiingia kwa ndoa nisiingie na ule uchungu, maana nikiingia na ule uchungu nitazaa mapooza, sitazaa makusudi ya Mungu. Watoto ambao nitazaa watakuwa mapooza, watakuwa ni watoto ambao ni uchungu, watakuwa ni watoto ambao ni kama Ruben, watakuwa ni watoto ambao ni kama Lawi, watakuwa ni watoto ambao ni kama Simeon, watoto watu wa hasira. Bwana asifiwe. Na tukarejesha ule uhusiano, na ikaendelea, ikafika wakati kwa neema ya Mungu, Mungu akatusaidia, tumewajengea nyumba permanent, nimewapelekea viketi kutoka, nilibeba tu viketi kutoka Eldoret nikawapelekea nyumbani kule Kitale. Juzi nimekuwa nyumbani, mzee anajivunia tu zile viketi, akitembea kwa rafiki zake anawaambia mkuje kwa nyumba yangu muone viti zenye mtoto wangu aliniletea. Bwana asifiwe. Yaani ule uhusiano unafungua baraka katika maisha yetu. Uhusiano na wazazi. Mpendwa, haijalishi ni nini mzazi alikufanyia, kuna baraka ambazo hautapata kwa mtu mwingine. Kuna baraka na kuambia hata pastor akuombee, akuwekee mikono, akumwagie mafuta yote, hautawahi zipata unless uhusiano wako na wazazi ukuwe sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasema kuna milango hazitawahi funguka kwa maombi tu ya mchungaji. Nataka niseme hivi, ukiwa na uhusiano mzuri na mchungaji, lakini uhusiano wako na wazazi ni mbaya, hakuna mahali unaenda. Bwana asifiwe. Rudi nyumbani, tengeneza uhusiano wako na wazazi kwanza, alafu sasa uhusiano wa wazazi wa kiroho utaleta baraka katika maisha yako, katika jina la Yesu. Kuna watu wako na spiritual dad na spiritual mom, lakini kule nyumbani wazazi wao wanalia. Kuna watu wameheshimu wachungaji wao, wako karibu sana na wachungaji wao, lakini kule nyumbani mzazi analia, analaani kila wakati, analia. Mzazi hana malazi, mzazi hana blanketi, mzazi hana mavazi, nguo zake zimeraruka. Lakini huyu mpendwa anaweza toa pesa hata anunulie mchungaji nguo, lakini mzazi wake anatembea kwa matambara. Nataka nikwambie kwamba hakuna mahali unaenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka nimalizie kwa uhusiano kati yetu na wafanyakazi, ama kati ya wafanyakazi na masters. Bwana asifiwe. Sisi kama ambao tumeokoka, je, uhusiano wetu na watu ambao tunawafanyia kazi uko aje? Uhusiano wako pale kazini uko aje? Je, wewe ni yule mtu unafanya kazi ukichunguza vile your master anakuangalia, ya kwamba wakati ako unafanya kazi kwa bidii, wakati ametoka unaregea? Nataka nikwambie ya kwamba kama wewe ni mfanyakazi wa aina hiyo, usitarajie ya kwamba siku moja na wewe utakuwa master. Haleluya. Kuna mpendwa ambaye alinifundisha kazi, wengi tunamjua na wengine pengine hatumjui, anaitwa Lucas. Lucas kitu moja ilifanya aokoke, maana mimi nilianza kufanya naye kazi kama hajaokoka. Kitu moja ilifanya aokoke ni vile nilikuwa nafanya kazi yake. Bwana asifiwe. Maana angeniwacha hapo kazini wakati mwingine, lakini akikuja anapata kazi imeendelea. Wakati mwingine ningepata kazi ya nje, ni kazi ni ya nje, ni mimi nimeipata, ni kazi tuseme ya repair, ninaenda nafanya ile kazi ya repair, Ninalipwa pesa, ninamletea ile pesa anilipe. Bwana asifiwe. Na katika kufanya hivyo, sikumhubiria kwa maneno, nilimhubiria kwa matendo. Na siku moja akakuja kanisani na akapeana maisha yake kwa Kristo. Na sasa yeye ni kiongozi pale kanisani. Bwana asifiwe. Je, uhusiano wetu na wafanyakazi ukoaje? Uhusiano wetu na watu ambao tunawafanyia kazi ukoaje? Biblia inasema ya kwamba ukisoma katika Colossians chapter 3. Colossians chapter 3 nitamalizia hapo. Nitamalizia kwa hiyo ya masters and servants. Colossians chapter 3. Neno la Bwana linasema ya kwamba Colossians chapter 3 verse 22 to 25. Neno linasema, ninyi watumwa watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama kujipendekeza kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo, mkimcha Bwana. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi mnaomtumikia Bwana Yesu Kristo. Maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo. Bwana asifiwe. So Biblia inasema ya kwamba sisi ambao ni watumwa, unapofanya hiyo kazi, usifanye ni kama unafanyia huyo boss. Fanya ni kama unafanyia Mungu. Ukijua ya kwamba hata pesa unalipwa si ile ujira, kuna ujira ambao Mungu atakupatia. Kuna baraka tu ambazo Mungu atakupatia kwa sababu ya kuwa mwaminifu kwa hiyo ofisi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kuingia kwa wakati unaofaa kwa hiyo ofisi. Kwa sababu ya kufanya hiyo kazi kwa uaminifu, kuna baraka zinazidi mshahara. Kuna vitu Mungu atakufanyia zenye huo mshahara hauwezi ukakufanyia kwa sababu ulikuwa mwaminifu kwa hiyo kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini pia Biblia inasema sisi ambao tuko na wafanyakazi pia tuwatendee mazuri. Haleluya. Ukisoma Yakobo 5:4, neno la Bwana linasema ya kwamba enyi matajiri lieni, maana mshahara ya watu ambao waliwalimia shamba, watu ambao walivuna mashamba yenu unalia. Imagine mshahara inalia mbele za Mungu, maana haukumlipa, na kama ulimlipa haukumlipa kiwango kinachofaa. Kwa hivyo ule mshahara ndio unalia mbele za Mungu. Si hata huyu mtu analia, ni mshahara wake unalia. Unaambia Mungu ya kwamba, unajua mshahara wako unapolia, si mimi ni boss. Mshahara wa mtu ambaye alinifanyia kazi unapolia unalia ukiwa kwa mfuko yangu. So inalia ikiambia nini Mungu? Imagine chenye ule mshahara unaambia Mungu. Bwana asifiwe. So Biblia inasema ya kwamba mshahara wenu, mshahara wa wale watu waliofanya kazi kwa mashamba zenu unalia. Unakaaje na huyo maid? Bwana asifiwe. Huyo dada anayekusaidia kazi nyumbani unakaaje na yeye? Unakaa na yeye kwa njia gani? Je, tunakaa naye kwa ile njia ya kwamba sisi ni ile type ya kwamba anakupikia, anakuletea kwa meza, lakini yeye akulie huko. Bwana asifiwe. Yeye hafai kuja kwa meza, yeye akulie huko. Na tena asikule saa hii, angoje mkule mmalize zile mabaki ndiye atakuja achukua akule. Bwana asifiwe. Mshahara wao, Biblia inasema ya kwamba mshahara wao unalia. Mshahara wao unalia. Akivunja kikombe unaandika utakata kwa mshahara. Huo mshahara unalia. Bwana asifiwe. Haleluya. Huo mshahara unalia. Huo mshahara unalia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na ndio sababu mimi wakati mwingine nakuanga na vijana ambao wananisaidia kazi. Mpendwa, naweza hata kopa pesa kama sijalipwa, ni heri nikope nimlipe, nibaki nikidai tajiri. Bwana asifiwe. Maana sitaki mshahara huyu kijana ulie isababishe pesa zangu ama ya mifuko yangu ipate mashimo. So Biblia inasema ya kwamba mshahara wao unalia. Je, uhusiano wetu uko aje?
Uhusiano wetu na wao uko aje? Je, ulimfukuza? Mi kuna mtu aliwahi nifukuza kwake. Mama alikuwa anamchungia ng'ombe na alikuwa ameninunulia viatu, akaniambia viatu hizo toa. Nilitoka kwake nikilia, nilitoka kwake nikilia, na haikuwa miaka mingi sana nilikuwa nimepoteza mama yangu mzazi, na nikamwambia umenifukuza kwa sababu mimi ni yatima, kwa sababu sina mzazi. Na nikatoka nikilia. Na nilipotoka kwake Mungu akawa amefungua mlango mwingine. Bwana asifiwe. So nikatoka nikaenda distance ya mbali kabisa. Alijaribu kunitafuta ikashindikana, lakini kwa moyo wangu nikamsamehe. Lakini mateso aliyopitia yalikuwa ni mazito. Bwana asifiwe. Zile ng'ombe nilikuwa nikichunga zikakuwa tu mwendawazimu, yaani ng'ombe ambao wamekuwa tu wapole wakakuwa mwendawazimu, ng'ombe ikamgonga. Mume wake akakuja, hiyo ng'ombe the same ikamgonga, ikabidi wameuza hiyo ng'ombe. Mtoto wao mdogo mmoja akakuwa mwendawazimu tena, akatoka tu akaenda, ni kutoka Nandi huko maeneo inaitwa Seremu, lakini alitoka huko akatembea, walienda kumpata Nakuru. Bwana asifiwe. Cha inauliza ni kwamba huyo msichana alipokufanyia kazi mliwachana vizuri? Huyo kijana wa kuchunga ng'ombe mliwachana vizuri? Maana mshahara wake unalia. Acha tusimame kwa uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Praise and worship waweze kutuongoza katika kumwambia tu Mungu ya kwamba turejeshe katika jina la Yesu.
Yes.
Uhusiano wetu na yeye ukarejee. Uhusiano wetu na Mungu ukarejee. Mungu akarejeshe uhusiano wetu. Mungu arejeshe uhusiano wetu. Uhusiano wetu na Mungu, uhusiano wetu na katika ndoa Mungu arejeshe. Uhusiano wetu na wazazi wetu Mungu arejeshe. Uhusiano wetu kati yetu na ndugu Mungu arejeshe. Uhusiano wetu wale watu waliotufanyia kazi, wengine hatujawalipa, Mungu atusaidie tuwakumbuke, tuwapigie simu wakujie pesa zao, wengine tuwatumie pesa zao katika jina la Yesu. Mwingine muite tu mbariki, muite tu mbariki. Amekuchungia hizo ng'ombe, amechunga watoto wako wamekuwa wakubwa, muite tu mbariki katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 nikurejeshe. Anasema, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Inua tu sauti yako, mwambie Mungu arejeshe uhusiano wako kati yako na yeye, maana hiyo ndio ya kwanza, hiyo ndio ya kwanza. Uhusiano wa kwanza upendo ni kati yako na Mungu.
Jeshi
Ambia Mungu arejeshe uhusiano wako katika jina la Yesu.
jeshi
Wacha Mungu arejeshe huo uhusiano, uhusiano kati yako na Mungu.
jeshi
Tusemezane naye siku ya leo, tumwambie Mungu, nimetembelea mbali, sasa ninarudi, sasa ninarudi, ninarudi siku ya leo kama mwana mpotevu. Ninarudi Bwana, unirejeshe, rejesha, nirejeshe kwa nafasi yangu, nirejeshe Baba, Katika jina la Yesu.
Rejesha
Bwana, naomba unirejeshe, unirejeshe, unirejeshe katika jina la Yesu.
Yesu Kristo, rejesha katika jina la Yesu Kristo, rejesha
Unirejeshe Bwana, kama mwana mpotevu na kurudia, ninakurudia siku ya leo.
Yesu Kristo, kwa jina
Naomba unirejeshe Baba, katika jina la Yesu.
Yesu Kristo,
Jehova Bwana, uhusiano wangu na ndugu yangu Bwana unaurejesha, unarejesha uhusiano wangu na wazazi, unarejesha uhusiano wangu Jehova, na majirani Baba, katika jina la Yesu.
rejesha,
Wale ambao nimekosana nao Bwana, ambao niliwakwaza, naomba unisamehe na unisaidie Jehova, nikaishi nao vema katika jina la Yesu.
rejesha Yesu Kristo, rejesha uhusiano wetu, upendo wako,
Zikabababusha, Shatabahande, Mashatarabozia, Makataya bababoria, Lepozi binai, Shanteri babozate, Likrabaganda babosha.
rejesha ukuu wako, rejesha, rejesha. Bwana, rejesha amani yako Mfalme, rejesha mfalme wa ajabu katika jina la Yesu Kristo.
Oh, Sharababoza,
We thank you, Jesus. Yes, you are mighty.
nimetembea mbali, sasa narudi, nimechoka na dhambi Bwana, sasa narudi, narudi leo, narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe, sasa narudi. Nataka nimkaribishe pastor aweze kuomba nasi ili kwamba Mungu aweze kurejesha uhusiano wetu.